Ya kumka tukaage basi.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana.
Sawa, sawa, haina shida.
Swaiba wangu anateseka.
Tuage wewe msubiri. Sasa ujumbe msibani.
Kajala.
Piga magoti basi nikusamehe.
Ah, acha shibani.
Si ndio nakwambia.
Kajala.
Bwana, hebu tukaage kwanza.
Kajala.
Dada. Twende.
Ah, tunaongea
Ya watu wamekuja msibani. Kuja kwa naomba radhi.
nani Zama nisaidie.
Jamani vipi?
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia watu maarufu mbalimbali wakiendelea kushiriki kushiriki kwenye msiba wa Zoro. Mbele yangu namuona KAJALA. Kuna neno lolote kwa wafiwa?
Zaidi ya pole hakuna cha zaidi kwa sasa hivi. Kweli msiba mkubwa, ukiangalia watoto, familia, ndugu, hamna zaidi ya pole kwa kweli. Mwenyezi Mungu awape moyo wa kuvumilia, wa ujasiri, kwa sababu kipindi wanachopitia ni kigumu sana.
Nakuomba tumepitia mengi lakini tusamehe.
Najua okay, sawa. Kwako dada Zama, neno lolote la pole kwa wafiwa?
Hakuna zaidi ya pole, hakuna zaidi.
Twende twende tu KAJALA aka twende mama.
Eh bana.
Hao ni magari.
Hebu twende pita. Usa nakuja. Ngoja kwanza tumalize kuaga. Nataka tumekuja hapa afu tunakuja kuzurura tu. Mwili wako msamaha wako tutaufanyia kazi. Najua unampenda sana. Sawa hivi. Nisaidie mwili hapa.
E bana, Mwijaku ameamua kumuombea msamaha KAJALA, and of course tunafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kinaendelea mpaka sasa ni msamaha ambao HARMONIZE anauomba kwa KAJALA, lakini Mwijaku ameamua kumuombea sasa. Huu msamaha inabidi uombwe na madc. Mwijaku ameamua kuvunja ukimya kama video ambavyo inakuonyesha. Mwijaku amekutana na KAJALA kwa mara ya kwanza na akawa anazungumza naye maneno ambayo inaonekana wazi anafahamu hisia za HARMONIZE, jinsi ambavyo anateseka na penzi ambalo alilipata kwa KAJALA kwa kipindi hiko cha nyuma. Ni moja kati ya swala ambalo limekuwa zito sana. Tumeona zawadi mbalimbali ambazo HARMONIZE amezitoa kwa KAJALA. Akatoa zawadi ya kumweka kwenye bango maeneo ya Dar es Salaam, lakini baada ya hapo bango hilo bwana linakaa ndani ya muda wa miezi 6, halitatoka hapo. Lakini pia HARMONIZE ikaweza kufanya kufuru nyingine kwa kumnunulia KAJALA moja kati ya gari ambayo yeye anadai kwamba hiyo ni dream car yake. Kwa hiyo kamnunulia Range Rover, gari ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 100 fulani hivi. Lakini pia haikutosha kumnunulia tu gari, kaamua kuiwekea plate number ambayo ina jina la KAJALA. Tunafahamu watu wengi ambao mnatumia magari mnaweza mkatuambia hapo au mkawasaidia watu wengine gharama ya kuweka plate number yenye jina la mtu. So HARMONIZE ameweza kutengeneza plate number ambayo ina jina la KAJALA, na tunafikiri hizo huwa zinalipiwa pia, Niko correct kabisa. Plate number za majina huwa zinalipiwa. Kwa hiyo HARMONIZE kafanya haya yote kwa ajili ya mahusiano yake na KAJALA. Sasa Mwijaku tunafahamu ni mtu ambaye yupo karibu na Konde Gang, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwafuatilia sana Konde Gang na akiwazungumzia pia, lakini pia amekuwa ni mtu wa karibu zaidi. Ingawa ameweza kufanikiwa kuweza kufanya kazi na Diamondplatnumz, lakini pia amefanya kazi na Alikiba na anafanya kazi na HARMONIZE. Hawa wote ni wasanii ambao hawaivi kwenye chungu kimoja, yani kila mmoja ana ukubwa wake, kila mmoja ana ufahari wake, lakini Mwijaku imekuwa rahisi kwake kufanya nao kazi. Sasa ameona msanii wake ambaye anampenda na anamfuatilia na amekuwa akimzungumzia HARMONIZE anateseka na mapenzi. Kwa hiyo amemuombea msamaha kwa KAJALA na amemwambia ajaribu kulifikiria hilo ombi kwa upande mwingine mkubwa zaidi, kwa sababu mara nyingi hisia za mapenzi huwa zinawapelekea watu wengine wanajiua. Tunaona matukio mbalimbali yanatokea, kuna vita zinatokea kwa sababu ya mapenzi, watu wanakatana mapanga, watu wanafanyana vitu ambavyo ni vya ajabu kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo HARMONIZE anateseka Anateseka na anateseka sana kwa sababu ya mapenzi, na ni moja kati ya jambo ambalo ameliweza kuliweka wazi. Harmonize kaweka wazi kabisa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa ajili ya Kajala, kama hivyo ambavyo nimekuambia, bango hilo linaonyesha wazi. Lakini pia Harmonize alifika mbali sana na akaamua kusema kwamba anatamani hata Kajala atampa umeneja, yani awe meneja wake, ili mradi tu akubali warudiane, waendelee kama zamani. Lakini kwa wale ambao mnakumbuka kitu ambacho kiliweza kusababisha Harmonize pamoja na Kajala wakaachana ni skendo ambayo kiukweli ni skendo yenye ukakasi kidogo, ni skendo ambayo ni nzito, skendo ambayo ina power sana ya Kajala kushindwa kurudiana na Harmonize, lakini ni skendo ambayo pia iliweza kuchafua hali ya hewa. Tunakumbuka Kajala aliweza kulala Central pamoja na mtoto wake, lakini pia kuna baadhi ya videos ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilisemekana ni za Harmonize akimtumia mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Kwa ni mambo mbalimbali ambayo ni mazito sana yaliweza kusababisha labda penzi la Kajala pamoja na Harmonize liweze kuvunjika. Lakini wanasema siku zote hakuna kosa bana, kosa ni kurudia kosa, na Harmonize mara nyingi amezungumza kuhusiana na hilo na kusema kwamba kosa ni kurudia kosa, naomba nisamee mimi mtoto wa mwanaume mwenzako na vitu kama hivyo. Kazungumza vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha kwamba anajutia kile ambacho aliweza kukifanya kwa kipindi hiko cha nyuma, na anatamani sana warudiane ili wayaanze upya maisha yao. Kiukweli hisia kama nilivyokuambia mwanzo, hisia za mapenzi huwa zinatofautiana. Kila mmoja huwa anachukulia hisia za mapenzi katika namna moja ama nyingine. Tunakumbuka sakata la Zari pamoja na Diamondplatnumz, right? Ni moja kati ya sakata ambalo tunaweza tukasema ikiwa Diamondplatnumz angeweza kulia kama ambavyo Harmonize analia, tunafikiri mpaka sasa hivi Zari angekuwa amesharudiana na Diamondplatnumz, lakini imekuwa ngumu kwa sababu labda msamaha wa Diamondplatnumz ulikuwa ni msamaha ambao haukuwa public sana, kwa sababu tunaambiwa kuna watu walitumwa ili waweze kuomba msamaha na vitu kama hivyo, lakini ikashindikana. Kwa hiyo ni moja kati ya swala ambalo linatofautiana, ila Harmonize ameamua kuomba msamaha katika upande mwingine wa pili, upande ambao ni mkubwa sana, basi Kajala inabidi amsamee kama vile ambavyo Mwijaku anauomba huo msamaha kwa Harmonize kwa ajili kwa niaba ya Harmonize, si ndio bwana? Ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa kwa sababu wamekutana lakini hawajakutana, ila walikuwa kwenye eneo moja ambalo inaonyesha kabisa kwamba ilipaswa wazungumze au hata wakumbatiane kidogo, wasalimiane, wapeane hata mkono, si ndio? Ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa kutokana na hiko ambacho kimetokea kwa Mwijaku kuweza kumuomba Kajala afikirie na azingatie kile ambacho Harmonize kinamtesa bwana. Kiukweli mapenzi yanaua. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia nikwambie tu hii ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku hapa kupitia Bongo Touch. Sisi tunakuletea update zote, lakini Instagram pia ukienda kule utakutana na habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea hapo. Na kikubwa zaidi nikwambie tu chemba sahihi ya kupata entertainment, udaku na siasa, michezo ni hapa. Masuala ya kijamii pia unayapata hapa. My name is JS and always Bongo Touch is my family.
Ya kumpa tukaage basi.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana.
Sawa, sawa, tuage wewe msubiri.
Swaiba wangu anateseka.
Sasa ujumbe msibani.
Kajala.
Piga magoti basi kimsamehe.
Acha shibani.
Si ndio nakwambia.
Kajala.
Bwana, hebu tukaage kwanza.
Kajala.
Dada. Twende.
Tunaongea.
Ya kwa watu wanakuja msibani. Kuja kwa naomba radhi.
Nani saba nisaidie.
Jamani vipi?
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia watu maarufu mbalimbali wakiendelea kushiriki kwenye msiba wa Zoro. Mbele yangu namuona Kajala. Kuna neno lolote kwa wafiwa?
Zaidi ya pole hakuna cha zaidi kwa sasa hivi. Kweli msiba mkubwa, ukiangalia watoto, familia, ndugu, hamna zaidi ya pole. Mwenyezi Mungu awape moyo wa kuvumilia, wa ujasiri, kwa sababu kitu wanachopitia ni kigumu sana.
Nakuomba tumepitia mengi lakini tusamehe.
Najua okay, sawa.
Kwako dada Zama, neno lolote la pole kwa wafiwa?
Twende twende tu KAJALA aka twende mama.
Eh bana.
Hao ni magari.
Hebu twende pita. Usa nakuja. Ngoja kwanza tumalize kuaga. Nataka tumekuja hapa afu tunakuja kuzurura. Mwili wako msamaha wako tutaufanyia kazi. Najua unampenda sana. Sawa hivi.